Taarifa mpya inawahusisha wekundu wa Msimbazi Simba ya usajili ambao tunajua kwa sasa hivi ndio wakati wake. Ni taarifa ambayo inamuhusu mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns, tunazungumzia Masandawana. Taarifa inasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaiwinda saini ya mlinzi wa kati wa Mamelodi, raia wa Kenya ambaye anafahamika kama Briani Mandela Onyango mwenye umri wa miaka 29. Briani Mandela Onyango amewahi kupita kwenye vilabu vya Tusker FC na Maritzburg United FC, ila msimu huu amekuwa na ufinyu wa nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi kutokana na ushindani wa namba. Onyango anaweza kucheza kama beki namba 5 na 4 pia. Hii hapa ndo historia kidogo ya Brian Onyango kuanzia kuzaliwa kwake mpaka vilabu ambavyo amepita hadi hivi sasa na mpaka sasa hivi alipo. Brian Mandela Onyango amezaliwa Julai tarehe 24 mwaka 1994, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 29 na ni mchezaji kutoka Kenya, footballer huyu kutoka Kenya ambaye anacheza nafasi ya center back katika klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo yuko hivi sasa, lakini pia anacheza katika timu ya taifa ya Kenya. Brian Onyango full name ndio hivyo. Brian Mandela Onyango, 24 Julai 1994, umri miaka 29, kutoka Nairobi, Kenya. Height yake ni 1.81 mita ambao ni 5 futi 11 na nusu, ambao position yake anacheza kama center back. Current team ambayo yuko hivi sasa ni Mamelodi Sundowns, na timu ambazo amewahi kupita Brian Mandela Onyango mwaka 2010 alikuwa katika timu ya Posta Rangers. Msimu 2011-12 alikuwa katika timu ya Tusker United, lakini 2012 hadi 2015 alikuwa timu ya Santos, na 2015 hadi 2019 alikuwa anachezea timu ya Maritzburg United. Lakini 2020 alijiunga na Mamelodi Sundowns na hadi hivi sasa ameweza kujiunga na Mamelodi Sundowns akicheza michezo 20 akiwa amefunga goli moja hadi hivi sasa. Msimu 2015-19 katika Maritzburg United alicheza michezo 77 na aliweza kufunga magoli 8. Msimu 2012 2015 akiwa anachezea timu ya Santos aliweza kucheza michezo 48 na aliweza kufunga magoli matatu. Huyu ndio mchezaji anayefahamika kama Brian Mandela Onyango mwenye umri wa miaka 29 kutoka Mamelodi Sundowns Masandawana, ambaye ni raia wa Kenya, ambaye taarifa inadai kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji saini ya mlinzi huyu wakati wa Mamelodi, na taarifa ndivyo iko hivi sasa kumuhusu mchezaji huyu ambaye anaweza kucheza kama beki namba 5 na beki namba 4. Wekundu wa Msimbazi Simba lengo kubwa ni kuendelea kuimarisha kikosi chao ambapo hivi sasa kipo katika wakati mgumu. Sio tu wakati mgumu, msimu umetamatika wakiwa wamemaliza katika nafasi ya tatu, kitu ambacho sio kawaida kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wanachokitazama kwa hivi sasa ni kufanya maboresho makubwa kabisa katika kikosi chao. Tukitazama kwa upande mwingine kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tunavyojua ili sakata la usajili lazima lifanyike kwa weledi zaidi. Moja kati ya taarifa ambayo iko hivi sasa ambayo tunajua kama uifahamu na inaendelea kutrendi zaidi ni kuhusiana na rais wa heshima wa klabu hiyo, tunamzungumzia Mohamed Mo Dewji, ambaye hivi sasa aliwatumia barua na kuwataka wajumbe wote ambao waliwachagua yeye kuweza kusimama na Saidia katika shughuli zake, waweze kujiuzulu katika nafasi ambayo aliwaweka. Hivyo wajumbe mbalimbali wameshathibitisha kwamba wamekwisha kutuma barua ya kuweza kujiuzulu. Hii yote inaonyesha kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wana lengo la kufanya ukarabati mkubwa katika kikosi chao, au tunaweza kuzungumza wana malengo ya kufanya maboresho makubwa katika kikosi chao. Ni wakati wa tetesi na tetesi ndio wakati wake kuelekea dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Na Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, alikwisha kuweka wazi kwamba sasa hivi kinachofuata katika usajili, Mohamed Dewji Mo atahusika kwa 100% katika usajili huo. Hicho ndo kitu ambacho Ahmed Ally aliweza kutoa kwamba 100% Mohamed Dewji ataweza kuhusika katika kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao ni bora na kuepuka zile janja janja za wale viongozi ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kuweza kusajili wachezaji, lakini mambo yakawa tofauti. Kwao wanaleta wachezaji ambao mwisho wa siku hawatoi kitu kikubwa ambacho kilitarajiwa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama usajili wa dirisha dogo la usajili mara baada ya kuondoka Jean Baleke, kuondoka Moses Phiri, alikuja Babacar Sarr, lakini pia Pa Omari Jobe. Wote kwa pamoja bado hawajaonyesha kitu chochote kikubwa sana katika michezo ambao wamecheza tangu wajiunge na Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Hivyo usajili huo kuonekana kama umekuwa changamoto kidogo, usajili ambao haujaleta matokeo yoyote kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Zaidi umekuja kuendelea kukididimiza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweza kumaliza katika nafasi tunaona kabisa wamemaliza katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi wakizidiwa upande wa magoli na Azam FC. Moja kati ya kitu ambacho kilikosekana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu ni magoli, lakini zaidi kitu kingine ambacho kimekosekana kwa upande wao wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunajua kuwa ni walikuwa karibu kila mchezo walikuwa na changamoto ya kuweza kuruhusu mabao. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewakwamisha kwa kiasi kikubwa Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo kufanya Azam FC washike nafasi ya pili na kwenda kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakiangushiwa kunako michuano ya kombe la shirikisho, kitu ambacho kimeibua hasira kwa mashabiki lakini wadau wa mpira wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako nje ya mpira wakiamini kwamba viongozi walioko madarakani bado hawajafanya kile kitu ambacho walipaswa kukifanya, hawajawajibika vizuri. Hivyo kujiuzulu kwa baadhi ya wadau au wajumbe ni sahihi kwao, kwa sababu inabidi walete watu wengine waje wafanye makubwa zaidi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na asante kwa kuichagua Mtanange TV kuwa online TV yako ya kuweza kuitazama kwa ubora zaidi. Tunakuahidi mambo mengi mazuri zaidi yanaendelea kuja zaidi, usiache kutufuatilia. Asante.